Wadau wametoa wito kwa ushirikiano kati ya sekta ya afya na Wizara ya Elimu kuhakikisha wasichana wanaoenda shule wanapata taulo za hedhi kwa lengo la kuboresha usafi wa kibinafsi, afya na kuhakikisha wanahudhuria masomo yao bila kukatizwa ili kuimarisha masomo yao. Kauli hizi zilitolewa wakati wa kampuni tofauti zilipopokea tuzo wakati wa tuzo za Consumers Choice Awards kwa utendakazi wao bora na mchango wao kwa jamii. Tuzo hizo huandaliwa kila mwaka na huvutia ushindani kutoka kwa kampuni mbalimbali ndani ya Afrika Mashariki.
So when you're voting again next year, I'm hoping, yes, you remember that we're still the soft care you love. We'll be here to listen and to make the changes that are necessary so that we can accommodate everyone.
We have also intensified our engagement efforts in terms of social platforms. We are active in all social platforms, and we're also doing a menstrual education program on our platforms where we invite qualified professionals, medical doctors, to talk about menstrual hygiene and menstrual health. This is to go to an extra extent to make sure that our consumers are not only purchasing our products, but they are aware of the day-to-day menstrual hygiene facts, and so that the more they engage and the more they stay informed, an informed customer will make an informed choice.
Ya wafanyakazi 7,000 wa mamlaka ya kitaifa ya bandari KPA wanasherehekea kurejeshwa.